Usifutefute kadi yao nimekupa, leta ilivyo. Wewe toa maelezo.
Tarehe 28 Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alitembelea ofisini kwangu baada ya kupata malalamiko juu ya wananchi wa Mapangano. Wakati kikao kinaendelea, tukaletewa mwananchi ambaye alikuwa amepigwa, amepasuliwa. Kwa hiyo mimi niliambatana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Amepasuliwaje? Sema.
amejeruhiwa kichwani na puani na mfugaji. Kwa hiyo tukatoka pamoja na mtendaji wa kata na baadhi ya viongozi, tukaenda kwenye tukio la kukamata ng'ombe pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Wao wakampeleka yule mgonjwa hospitali, mimi nikaswaga ng'ombe nikazipeleka ofisini. Lakini nilipofika, cha ajabu, kuna ng'ombe asubuhi tulizikamata, zile ng'ombe 80 hazikuwepo pale ofisini. Na waliofanya maandishi kati yao mimi sikuwepo, lakini nilikuta tayari zoezi limeshafanyika na walikuwa wameshachukua tayari fedha 200,000 kwa mkulima. Kwa hiyo ndio Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya
Nani amechukua?
alifanya maandishi bwana shamba
Bwana shamba yuko wapi? Njoo. Idhini ya nani amekuruhusu utoe hao ng'ombe? Sema.
Baada ya mtendaji wa kijiji kuondoka pale ofisini, alinikabidhi ofisi kwa ajili ya majukumu, japo sio kwa maandishi. Na nilipofika pale kamati mwenyekiti, japo mwenyekiti hakuwepo, lakini kulikuwa na wajumbe wa kamati ya kijiji. Kwa hiyo wakati mimi naendelea na watu wa TASAF wakasema wale watu ambao tulikuwa tumenani walikuwa na wana mgogoro na wa ng'ombe tayari tushakubaliana, washalipana na mkulima kwa maana ya fidia.
Nani anakupa hizo taarifa?
Wananipa wale wajumbe waliobaki wa kamati ya nani. Kwa hiyo akaniambia mwenyekiti hakuwepo,
Kwa hiyo mwenyekiti hayupo. Mwenyekiti yupo?
yeye alienda kukamata ng'ombe. Kwa hiyo wakaniambia na faini kulingana na utaratibu wao, faini tumekubaliana kwamba watoe shilingi 200,000 kwa ng'ombe 27. Walikuwa ng'ombe 27, haikuwa 80. Yeah. Kwa hiyo mimi nikaandika
Mtendaji, ng'ombe walikuwa wangapi? Subiri. Ng'ombe walikuwa wangapi?
80
Huyu anasema ngapi? Umesikia? 27, si ndio?
ng'ombe 27.
Aha.
Kwa hiyo mimi nikaandika noti, ndio hii noti mbili ndio niliyoandika ya kukabidhi ng'ombe, kwa maana ya kwamba washasema tayari washakubaliana alipe faini.
Ukafanyaje? Ni wajumbe tu wengine, sio mwenyekiti, si mtendaji wako.
Ni wajumbe.
Wewe ukaamua kuingia, hujui hata ng'ombe walikuwa wangapi.
Kosa ng'ombe nilijua ni 27.
Wewe ulijuaje? Sasa wewe mtendaji wako anasema uongo. Nani wao amekwambia 27?
Wajumbe,
Why don't wajumbe, unafanya tu kazi na wajumbe? Huyu mjomba namna gani?
naomba nani, nadhani manani yale maelezo nimekosea kwa kufuata maelekezo niliyopewa bila kwenda kuwasikiliza.
Maneno. Yaani wajumbe tu wanakuambia twende hivi unaenda. Ng'ombe walikuwa 27 ni sio 80. Mtendaji, wewe ni wakata wa kijiji.
wa kijiji
Wa kijiji ulikamata ng'ombe wangapi?
asubuhi ng'ombe 80.
Utaratibu ni ukoje ukikamata ng'ombe 80?
Utaratibu ni kufuata sheria ya faini ya halmashauri, sheria mama au sheria ndogo ya kijiji na
Sawa, sheria ndogo, sheria mama inasemaje?
15,000 kwa sheria mama
15 mara 80. Semeni, pigeni wazee, wewe bwana pesa. Sheria inasemaje?
Faini 15,000
15 mara 80.
1,200,000.
1,200,000, toa 200,000. Haya, mwandikie chaji. Sawa? Haya, afisa utumishi uko wapi? Mwandikie chaji, chukua hatua zile za kinidhamu. Sawa? Unamsabotage mbosi wako. Ulikuwa na ugumu gani wa kumsubiria aje? Ulikuwa na ugumu gani wa kumpigia bwana? Kuna wajumbe wananielekeza. Mnatumia jina la wajumbe vibaya.
Hapana, naomba.
Sasa wako hapa, yuko bosi wako hajaenda mbali kumconsult kwamba jamani, naambiwa na wajumbe ng'ombe 27, lakini wewe unasema ng'ombe 80. Wanakamatwa, wanaleta migogoro. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya ameondoka kwenda kukamata mtu mwingine ambaye amempasua pasua mwenye shamba, amemleta Ameshindwa kufanya kikao na mkimbiza hospitalini. Wewe uko pale. Una muda gani? Wewe ni bwana nini? Bwana shamba?
Bwana Shamba
Hey, hey. Ndio hao hao, una muda gani pale?
na miaka miwili.
Miaka miwili umeshazoea kiasi hicho. Hakuna serikali, serikali ni wewe. Wewe ndio serikali pale.
Kwa wakati ule naomba
Haya, umeenda kufanya tathmini ya maharibifu ya ng'ombe wale.
hawa walio kwa zile ng'ombe zilizotoka pale, ile sikuenda kufanya.
Walikamatwa kwa nini?
Mkuu, kuna utaratibu hawa watu wa vijiji wanachofanya wanapokamatwa, mimi ni mtu wa mwisho kama wa kutumwa kwenda kufanya nini ile tathmini, lakini
Sasa umeachaje ng'ombe hujaenda kufanya tathmini?
na mimi sio, yani hawa ndio wanaonituma niende kufanya tathmini, lakini mpaka leo zoezi
Sasa wewe umekaa sasa na utaratibu unaujua. Wewe si ndio bwana tathmini? Si ndio?
ndio tathmini.
Sasa umefanya tathmini. Tathmini iko wapi itakaye kusaidia kusema hawa ng'ombe pamoja na wajumbe wamenielekeza bwana, tathmini wa uharibifu ni huu. Ili yule anaye complain atakaosema tuwe na justification ya kumlipa.
Sasa mkuu,
Wewe ndio unafanya tathmini, wewe ndio mwenye ofisi.
nimekosea mkuu,
Hey, utalipa hiyo hela.
nimekosea.
Umeelewa?
Sawa mkuu.
Umeenda kufanya tathmini ya maharibifu ya ng'ombe wale.
Hawa walio kwa zile ng'ombe zilizotoka pale, ile sikuenda kufanya.
Walikamatwa kwa nini?
Mkuu, kuna utaratibu hawa watu wa vijiji wanachofanya wanapokamatwa, mimi ni mtu wa mwisho kama wa kutumwa kwenda kufanya nini ile tathmini, lakini
Sasa umeachaje ng'ombe hujaenda kufanya tathmini?
na mimi sio, yani hawa ndio wanaonituma niende kufanya tathmini, lakini mpaka leo zoezi
Sasa wewe umekaa sasa na utaratibu unaujua. Wewe si ndio bwana tathmini? Si ndio?
ndio tathmini.
Sasa umefanya tathmini. Tathmini iko wapi itakaye kusaidia kusema hawa ng'ombe pamoja na wajumbe wamenielekeza bwana, tathmini wa uharibifu ni huu. Ili yule anaye complain atakaosema tuwe na justification ya kumlipa.
Sasa mkuu,
Wewe ndio unafanya tathmini, wewe ndio mwenye ofisi.
nimekosea mkuu,
Hey, utalipa hiyo hela.
nimekosea.
Umeelewa?
Sawa mkuu,
Na nakuachia afisa utumishi akuhangaikie kwa mujibu wa sheria. DC atajua yeye atafanya nini. Wale ng'ombe sio yeye amekamata, si ndio? Au ni yeye?
sio hiyo.
Sio yeye. Haya, wale wengine wako wapi?
Amekamata
Umepiga fine tayari
faini
ya wale wengine, si umemaliza ile?
Wale wengine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari tushapata kibali, tushaenda mahakamani, tushafungua faili, kwa tunasubiri oda ya mahakama ili kuzipiga mnada hizo
wale mchakato.
Huyo mgonjwa anaendeleaje?
ng'ombe. Mgonjwa anaendelea vizuri, anapata sindano za masasi.
Yule mtu hajakamatwa, amekamatwa.
Amekamatwa.
Huyo amekamatwa. Yes. Watu wanafanya mambo ya hovyo. Watu wakanga wako wapi? Njoo wewe, yuko wapi wakaka? Njoo huku mama. Kanga. Wananchi wameandamana, wanakuja. Wanahitaji barua ya kwenda kwa waziri mkuu. Wananchi wa Kaole na Kanga. I wish ndio naenda huko kwenye mkutano. Na wale wenu nifike huko, hamko huko. Lazima watendaji hao wote twendeni huko. Na wewe huyu ambaye unafanya mahesabu unacheka. Nani polisi kwa amka. Weka kwenye gari. Niende naye na asishuke mpaka tutakaporudi baadaye. Toka hapa wewe. Unatuletea furugu hapa kwenye wilaya. Wewe kwako hii wewe nani? Tucheze hapa. Tutafika mahali mkurugenzi tuwaambia hawa toa wote. Kaole na Kanga. Na ng'ombe wale wanatoka kwenye hifadhi. Kuja tukatane mapanga. Ukawatoa. Walipotoa sasa wanatoka wanakuja kwanza kuwahi kuja kijijini. Wanaonana na watendaji. Wanakimya. Watendaji hakuna hatua. Wananchi wanapiga kelele, wanaanza kutuma message. Tumevamiwa.